Kumaliza. Shule haikuwa nyepesi kwangu na wala sikupenda kusoma. Yaani imetokea tu, lakini ningekuwa na uchaguzi basi, kwa sababu elimu ni ufunguo wa maisha. Nashukuru kwanza kwa TUCASA KCMC. Ni familia nzuri, nimekuwa hapo kwa miaka 3. Nimejifunza mambo mengi sana, mengi sana. Lakini neno la kuachia ni kwamba wazazi wetu kule nyumbani wanategemea mambo mengi na makubwa sana. Hata Mungu wetu aliye juu mbinguni anategemea mambo mengi sana kwetu. Ukisoma katika ile Luka 2 fungu la 52, lile fungu sio la watoto tu, kukua hata sisi tunakuwa, kuna siku utakuja kuwa mzee. Sasa hatuko hapa chuo kukua tu. Mungu anategemea tukue katika nyanja nne: kiakili, kimwili, kiroho na kijamii. Akili yako, yani uko ukimaliza hapa chuo usije ukarudi huko mtaani watu wakaanza kusema hebu mwangalie mtoto wa fulani mkubwa kweli, lakini ana akili za kitoto. Au hapa chuo akili yako isikue, watu wanaanza kushangaa, huyu jamaa mbona ana mwili mkubwa lakini akili ndogo. Yaani Mungu anahitaji ukue kiakili. Pale darasani uwe mfano. Nikisema hivyo sio lazima wote tutoke wa kwanza jamani, lakini kale ka wastani uwemo. Lakini pia kiroho, Mungu anahitaji sisi kama watoto wake tukue kiroho. Usije ukapenda sana kusoma shule, yani we kila wakati shule, tunapishana tu huko library, lakini Jumamosi pale wakiulizia hata waliosoma lesoni haumo. Hapana, yani maisha hayaendi hivyo. Huwezi ukakua tu yani kiakili, lakini hapa kiroho usifanyaje? Usikue. Inabidi ukue na kiroho. Lakini pia kijamii. Hapo kijamii yani unaweza ukawa, yani sisi wanaTUCASA tunakuona vizuri. Si ndio hivyo? Unajua mimi kuja hapa kila Ijumaa au kila Jumatano hakunifanyi nyie mzijue tabia zangu vizuri. Wale watu wa kule hostel au kule nakokaa ndo wananijua mimi vizuri. Sasa itakuwa ni vibaya sisi hapa TUCASA tunakuona wewe ni mtu mzuri, una tabia nzuri, lakini tukifika kwa watu, unajua kuna wakati unafika kwa watu afu yani labda namsifia Debora mbele ya rafiki yangu, bwana Debora mwaka wa pili tunasali naye, yule mtoto kiroho yuko vizuri. Alafu mtu aseme Debora gani? Si yule, afu aanze Debora yule yuko hivi na hivi na hivi na hivi. Ni aibu, ni aibu. Tabia ya mtu mmoja, yani tabia yako hii moja inaweza ikafanya TUCASA nzima tutambulike vibaya. Kwa hiyo jitahidi ukifika hapa mahusiano yako na jamii, tabia zako ziwe njema. Usikae sana yani kusoma huku jamii na kudefine vibaya, kiroho huko vibaya, au ukazidi tu kukua kijamii, yani kukua kimwili, lakini nyanja nyingine zote ukaziacha. Wazazi wetu kule nyumbani wanategemea mambo mengi sana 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 sana. Mimi nafurahi kumaliza sana, lakini pia nitawamisi sana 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 sana.